Mkristo. Ungependa kuwa Muislamu? Mkristo. Ungependa kuwa Muislamu? Una swali ya kuuliza?
Na hii tungeanza
Ha?
na kule.
Kwani unaogopa ianze na kwako?
Sijaogopa.
Na kama ni kugawa pesa ingeanza wapi?
Hiyo inaeleweka, inaeleweka. Lakini
Wewe huna swali.
inaeleweka kwa sababu ndio nafika.
Kwa hiyo ndio unafika eh?
Si hata before ukifika kwa.
Aya, mpe next. Aya, mpe next. Rafiki yangu, habari yako?
Sasa George.
Unaitwa nani? George, karibu katika mkutano. Huu ni mkutano wa Waislamu. Tunaongea maneno ya Mungu. Wamekutana Waislamu na Wakristo, wanazungumza maneno ya ufalme wa mbinguni. Una swali ya kuuliza Waislamu au ungependa kuwa Muislamu? Ongea kwa sauti.
Ah.
Ungependa kuwa Muislamu?
Eh.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Mm.
Umeamua mwenyewe?
Eh.
Waislamu takbir. Hiyo sasa, unaona sasa? Haya, kuja mbele sasa uwe Muislamu. Kuja mbele. Kisha iwe ajabu Daudi naye aseme niko tayari. David, asikaa hapo. Kwa hivyo rafiki yangu, uko tayari kuwa Muislamu?
Eh.
Umependa mwenyewe. Kuna mtu amekulazimisha? Kuna mtu amekulazimisha?
Ah.
Uko tayari mwenyewe tu.
Eh.
Haya, kuwa Muislamu ni very simple.
Eh.
Kuna maneno nitayasema, weke chini. Nitayasema, utarudia baada yangu, sawa?
Eh.
Haya, onyesha moja hivi. Hii ni kuonyesha Mungu ni ngapi?
Moja.
Moja. Sema ashhadu an la ilaha,
Ashhadu an
an la ilaha.
an la la
Hasan, tafadhali kidogo kando upande. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Muhammadan Muhammad
ashhadu an la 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 lau ashhadu anna Muhammad Muhammad Muhammad
Muhammad Muhammad,
Muhammad Muhammad
sema Muhammad Rasulu Lahi.
Muhammad Rasulu Lai.
Sema nimekubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi,
Nimekubali kwa moyo, nikiri kwa mwili, kwa ulimi,
kwa ulimi bila ya kulazimishwa,
bila ya
bila ya kulazimishwa. Hasan, kaa kando kidogo. Bila ya kulazimishwa,
kusilimisha,
ya kulazimishwa, kulazimishwa na mtu yeyote, ya kwamba Mwenyezi Mungu hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi
ya kulazimisha mtu yoyote kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi mmoja. Nimekubali kwa moyo kwa mwili kwamba Muhammad mtume wa Mungu na Yesu Kristo mtume
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu Isa ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Bas, Waislamu takbir, takbir. Basi ushakuwa Muislamu. Kaa chini, bado hujamaliza. Hujamaliza. Mpatie microphone. Ungependa jina gani rafiki yangu?
George.
George.
Eh.
George ni jina yako ya Kiislamu, ungependa gani?
Eh.
Uko na marafiki Waislamu? Eh? Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Jamel.
Eh? Ahmed.
Eh.
Ahmed.
Eh.
Ahmed. Haya basi, Ahmed, karibu katika Uislamu. Waambie Wakristo bye bye. Sema Abu Jahl kwa heri. Chukua kiti kuja upande huu. Haya, peana microphone kule, kiti peleka huko, mwachie huyo Abu Jahl. Wewe ushasilimu, haya kuja upande huu wewe. Haya, peana microphone kule. Haya, Abu Jahl lazima aongee, si ni jahil. Haya, kuja upande huu Ahmed. Kaa hapa. Kaa hapa sasa. Karibia hapa sasa. Mashaallah. Hey. Abu Jahl hatajui nini imeendelea, ashaanza kununa. Haya, mpatie huyu mwingine next. Rafiki yangu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Daudi.
Dini yako?
Mimi ni mfuasi wa Biblia Masihi.
Mkristo eh?
Ukitaka kusema hivyo ni sawa.
Aya, Mkristo, swali yako. Zamani ulikuwa unakataa kuitwa Mkristo.
Masihi Mkristo, hiyo ni lugha tu.
Lugha tu.
Lakini sasa swali yangu ndio hii.
Swali yako uliza.
Nisomea Qurani 5:90 na 47:15.
Ehe. Mpe akusomee. Na mpe akusomee. Msomee 5:90 na 47:12.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamare
Inasemaje? Naam. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari.
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishare ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Ehe. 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 Haya. Naam. Msomee sura ya pili pia.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Ehe.
ladha yake, na mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao, na mito ya asali iliyosafishwa.
Naam. Kabisa.
Tena humo watapata matunda ya kila namna.
Haya. Mpatie.
Shukran msomaji. Tumesomewa aya mbili hapa.
Naam.
Aya ya kwanza ikasema kamare na ulevi ni kazi ya shetani na ni uchafu.
Kabisa.
Aya ya pili ikasema mfano wa pepo walioahidiwa
Naam. Naam.
imo mito ya ulevi. Sasa swali hii, kwani Allah ndiyo shetani? Kwa sababu tunasikia katika pepo yake kuna ulevi. Ama mbona achukue, ama kama si yeye shetani, mbona achukue kazi za shetani ambazo ni uchafu kwa mujibu wa Qur'an aweke kwa pepo?
Haya. Haya. Haya, subiri sasa. Haya, subiri kidogo.
Haya.
Kwanza tulichokatazwa hapa ni pombe na ulevi, ndo tumekatazwa hapa.
Ehe.
Mbinguni hatujafika. Sheria zinazokuwa applicable hapa ni tofauti na sheria za kule, ni sehemu mbili tofauti. Hapa hatujakatazwa, hapa tumekatazwa, lakini kule peponi Mwenyezi Mungu ametuandalia yake.
Hapa amekatazwa.
Hapa inatengenezwa na binadamu, ile imeandaliwa na Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Hii hapa imetengenezwa na Njeri na Wanjiku hapa, lakini kule aliyeitengeneza ni Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ndo ametuumba, anajua ni gani inatufaa ni gani haitufai. Akatukataza ya hapa iliyotengenezwa na Mkristo, akaturuhusu ya peponi kule tukifa tuingie. Lakini wewe hapa sasa, kwa sababu wewe hapa duniani wewe si Muislamu, kunywa hii ya Njeri, lakini ukienda janna ya Allah hupati. Mpe, mpe, bado sijamaliza, mpe nitoe ushahidi, mpe, bado sijamaliza, peana, sitaki ubishi, bado peana kwanza, sijamaliza.
Subiri. Kupata. Shahidi baadaye.
5:90 Qurani. Hapo tushakatazwa ya Njeri na Jane na kina Joseph walioitengeneza. Ukiangalia duka zote za pombe za Wakristo, huwezi kupata ulevi, duka ya ulevi ya Muislamu huwezi. Popote enda utakuta Joseph Wine and Spirit, utakuta Wanjiku Wine and Spirit. Huwezi pata ati Imam Yahya Wine and Spirit. Unaweza pata? Hakuna. Utapata wapi? Hapa tumekatazwa kwa sababu imetengenezwa na Wakristo. Hiyo ni business ya Wakristo na wale waliokufuru. Lakini ya kule peponi Allah ametuandalia yake nzuri, si kama hii. Tena ile haibadilishi akili. Hii unaanguka anguka. Soma hiyo. Hii unakunywa unaanguka anguka, kila kitu bahali yake.
Enyi mlioamini,
Unajikojolea. Hiyo hapa ni mkojo ya punda. Hatutaki. Tunasubiri ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ametengeneza. Ile ya peponi haijatengenezwa na binadamu wewe. Tofauti kabisa na hii hapa. Soma sasa.
enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamare
Enyi mliamini, bila shaka ulevi na Subiri, haikusema pombe. Wewe anaitwa na Daudi, haikusema pombe, imesema ulevi. The word ulevi si lazima iwe pombe, hata bangi ni ulevi, hata miraa ni ulevi. Kwa hivyo usichukue haya ukafix pombe peke yake hapo. Ulevi generally imekatazwa, lakini ile tumeruhusiwa kule peponi si ulevi. Sio ulevi wewe. Soma, endelea na haya.
Na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Ehe. Na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli
Na kutazamia mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo.
na kwa vinginevyo. Yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Yote haya ni uchafu. Hapa duniani tumekatazwa, lakini kule peponi Allah ametuandalia ya kwake aliyoitengeneza mwenyewe, tofauti na hii. Sasa naenda, je, Yesu atakunywa hii ama hiyo ya baadaye? 26:24 kitabu cha Mathayo. Soma hiyo 26:24 Mathayo. Soma hiyo.
Inasema 26-28, kitabu ni cha Mathayo.
Ehe.
Kwa
Ehe.
maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Kitabu gani unasoma?
Mathayo.
Enda 29.
Lakini niwaambieni,
Anasema, lakini nawaambieni
sitakunywa kabisa
sitakunywa kabisa tangu sasa niko duniani uzao huu wa mzabibu, yani ulevi, pombe, hata itakapofika hiyo siku ya mwisho ya akhira
tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa
mpya. Hii ni tofauti na ile mpya.
mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Ehe. Ehe. Tulia. Kwa hivyo huko mbinguni kuna ile imeandaliwa ambayo tutakunywa. Mpe hii iliyoandaliwa mbinguni, ambaye wewe usirukaruke, hii iliyoandaliwa mbinguni ambayo Yesu ni wafuasi.
Haya,
Daudi, nisikize, nimesoma andiko hii ambayo imeandaliwa kule mbinguni inaitwaje?
nimekusikiza. Hapo ijasema ni ulevi ama ni pombe.
Imesemaje?
Mzao wa mzabibu.
Ni nini mzao wa mzabibu?
Mzao wa mzabibu ni grape juice. Simple as that.
Mpe tuulize, peana tuulize, Mwanzo 9:20. Mzao wa mzabibu mpe.
Kidogo kidogo
Wewe sio kidogo, peana, usikatae na mic ya ice cream.
subiri.
Peana huko kwanza.
Mzabibu ni grapes.
Haya ni grapes, mpe.
Sawa. Grapes ni nini?
Mzao wa mzabibu ni pombe.
Inatoa juice.
Angalia Daudi, hatushindani.
Pombe.
Peana mic isomwe. Mimi nakataa na mic. Mzao wa mzabibu ni nini? 9:20 Mwanzo.
Inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Ehe. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu,
akapanda mizabibu, akanywa divai,
akanywa divai iliyotokana na mzao wa mzabibu.
akalewa.
Unaona sasa simu, mpe next. Peana. Uko busy, tulia. Rafiki yangu, habari yako?
Niko fiti magari.
Unaitwa nani?
Wewe unajua magari.
Hakuna watu hawakujui.
Ah, shauri yao. Anaitwa Ivan.
Haki yangu hawa watu.
Kama nitumii kitu bana, haina maana.
Wenyewe wanakula nyama ya nguruwe, anakula nyama ya punda, kila kitu.
Wewe ndio uko na utambi bana.
Nasema hivi, unakunywa pombe, unavuta bangi.
Usijaibishe bana. Eh. Aha.
Unajua katika Uislamu imekatazwa hizo vitu, lakini nyinyi kule halali kila kitu.
Sawa sawa. Nani amesema hiyo?
Si mnakula kila kitu?
Kukula kila kitu. Ushaona mtu anakula mtu?
Hata punda mnakula.
Ushaisikia mtu anakula mtu?
Nyinyi mnakulaga.
Hmm? Mnakula
Nyinyi mnakula.
Acha nikuache bana.
Nyinyi mnakula.
Wewe koka usiongee.
Wewe ushaifika Kongo?
Eh? Ah, zi.
Kongo ushaifika? Kuna Wakristo wanakula watu.
Tutafika huko utawauliza.
Haya, una swali gani?
Na ukifika wapige picha uniletee bana.
Hata Biblia imesema ule.
Sawa, haina shida. Iko sawa.
Nikutolea andiko inasema ukule watu.
Ah, zi sitaki.
Sasa
Kama unasoma Biblia iko sawa, utaokoka tu.
inasema hivyo.
Sawa, Anwar.
Swali yako.
So leo nadai tourism. Iko sawa?
Swali sio reason, reason nyumbani.
Si ndio? Si Biblia inasema come let's reason together.
Haya sawa.
Swali lazima ureason.
Haya, uliza swali.
Hujasoma nini? Haya. Kwa Quran inasema Sabbath ili sijui ni, but I think inakwanga chapter 7, Quran 7 ama Quran 5 something.
Iko sawa, endelea. Sabbath.
Si ndio? Inasema Sabato ilipewa Wayahudi.
Naam. Wayahudi.
Sawa.
Kabisa.
Naweza somewa hiyo andiko inakwanga.
Iko swali yako sasa.
Ya, nataka isome kindly.
Haya, mpe 163.
71. Sawa. Isome na shehe.
Haya.
Nasikia mnaitanga shehe.
Haya. Shekhe, hata Biblia imetaja shekhe.
Yeah. Haina shida.
Sasa hamfuati Biblia yenu, shida ndio hiyo. Shida Biblia ikitaja shekhe, ngoja, ikitaja shekhe inasema Yesu alikuwa shekhe, hamtaki kufuata.
Sisi tunafuata Yesu bana. Ehe.
Inasema Yesu Musa alikuwa shekhe, hamtaki kufuata.
Ehe.
Inasema uvae kanzu, hutaki, unavaa suti kama wabunge.
Sawa.
Tukupeleke wapi?
Kuna wabunge Waislamu.
Mpe asome andiko. Hampe asome. Kanisani mnapiga suti na tai, nyumba ya Mungu. Pala mvae kanzu na kofia, mnapiga suti. Kwani unaenda parliament ama unaenda nyumba ya Mungu? Soma andiko.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Waliambiwa siku ya Sabt wasifanye kazi. Endelea.
wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Naam. Haya, mpatie. Haya, soma sharhi.
Ni shehe, si shekhe.
Soma sharhi ya Sheikh.
Mayahudi katika dini yao walikatazwa kufanya kazi yoyote Jumamosi.
Ehe. Haya, mpe. Ni Mayahudi
Kwa hivyo ilikuwa Mayahudi kwa dini yao.
kwa dini yao.
Ya, sawa. Hiyo dini ilikuwa Uislamu ama before tuendelee, ilikuwa Uislamu.
Ulikuwa Uislamu.
Sawa. Soma Quran 2 137 135 36.
Haya, mpe akusomee. Au na guess 137, 135, 136.
Tumesoma ni venye hii Quran na tukramba na itusaidii sana.
Mpe akusomee. Haya, sawa. Msomee Qur'ani sura ya 137. Ako simu, mpe next. Mpe next. Haya. Rafiki yangu, habari yako?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mike.
Eh?
Mike.
Mike. Okay, mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Una swali ya kuuliza Waislamu?
Kwa sasa hapana, lakini niko tu na matumaini ya kusoma zaidi.
Ulikuwa na matumaini ya
Kusoma zaidi hapo.
kusoma zaidi.
Naam.
Uko tayari nikufundishe zaidi?
Nitarudi.
Nikufundishe tu saa hii. Au uko tayari kwa Muislamu?
Siko tayari kuwa Muislamu.
Lakini uko tayari kujifunza Uislamu?
Niko tayari kujifunza dini, sio Uislamu pekee.
Oh, kujifunza dini.
Dini yote.
Haya, sasa nakufundisha, sikiliza vizuri sana. Nini maana ya dini? Eh? Ni nini maana yake?
Dini ni imani.
Dini ni imani. Aliyekwambia dini ni imani ni nani?
Sikuambiwa hivi.
Dini ni njia ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Sikiliza hiyo Qur'ani sura ya 3:99 na Ayubu 4:6. Tukuonyesha kwanza dini ni nini? Maana yake ni njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Inaitwaje sasa hiyo dini ya kufika kwa Mungu? Soma hiyo.
Baada billahi minashaitani rajim.
Naam.
Sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema, enyi mliopewa kitabu,
kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
yani mpe dini ya Mwenyezi Mungu, maana yake njia ya kufika kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio imeelezwa ndani ya Qur'an na katika Biblia pia ukisoma Ayubu 4:6 ni the same. So hii njia ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu inaitwaje na iko vipi? Biblia imeeleza kupitia dua ya Daudi kwamba njia hiyo ina sifa yake. Sifa yenyewe ni hii 27:11 kitabu cha Zaburi. Kisha utayarisha Qur'ani 6:126, hapo atakuwa ameelewa. Nimueleweshe vizuri kuhusu dini na njia, kisha baadaye asilimu Mungu akipenda inshallah. Soma hiyo 27:11 kitabu cha Zaburi
27:11
inasemaje? Ehe.
inasema hivi: E Bwana,
Naam. Daudi huyo anaomba, anasema e Bwana Mungu,
unifundishe njia yako
yani unifundishe dini yako.
na kuniongoza katika njia iliyonyooka.
Mpe. Daudi anasema e Bwana Mungu, nifundishe njia yako, yani dini yako, si ni kweli? Na hiyo dini anasema niongoze katika njia iliyofanyaje? Kwa hivyo dini ya kufika kwa Mungu sifa yake ni njia iliyofanyaje? Iliyonyooka. Sasa tunaangalia hii njia iliyonyooka inaitwaje?
Ikiwa inaitwa Uislamu, basi iseme Uislamu ni njia iliyonyoka. Ikiwa na Ukristo, basi Biblia iseme Ukristo ni njia iliyonyoka. Kwa kuwa mimi ni Muislamu, inafaa nithibitishe hii njia iliyonyooka ni Uislamu, na ushahidi na utoa ili wewe uamini. 626 Qur'ani
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
inasemaje?
Na hii dini ya
Sikiliza vizuri. Na hii dini ya Uislamu,
Uislamu, ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe. Umesikia vizuri? Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia iliyofanyaje?
Iliyonyooka
Ya nani?
yake Mwenyezi Mungu.
Bas, uko tayari kuifuata?
Hapana.
Shida huyu mwenye amejishika mashavu akae pale. Haya, kaa pale, kaa pale, na unauliza swali sahihi, kaa pale. Haya, mchungaji apewe kiti pia. Kaa hapo wewe, kaa hapo, ndo next. Mchungaji akae pale sasa. Rafiki yangu, si tumefundishana? Daudi anaomba afundishwe dini ya Mungu, akapeana sifa ya dini ya Mungu ni njia iliyofanyaje?
Yenye imenyooka.
Hiyo njia iliyonyoka tulitafuta jina lake, tuambiwe ni dini gani? Tukaambiwa ni dini gani?
Uislamu
Uislamu. Imeandikwa ama ni maneno yetu?
imeandikwa.
Kilichoandikwa inafaa tufuate au tupinge?
Chenye kimeandikwa tunafuata.
Uko tayari kuifuata?
Hapana.
Kwa hivyo unapinga yaliyoandikwa.
Sipingi yale yaliyoandikwa.
Kama upinga unafaa kufanyaje?
Okay, tashwishi yangu ni moja. Si moja lakini ni hili.
Na kuongezea nyingine tena.
Okay.
Hiyo ni sifa ngapi? Moja.
Moja.
Naenda sifa ya pili. Mpe huyo 21:32 Mathayo. Njia maana yake dini. Sasa angalia hiyo dini sifa yake ni gani? Tunafundisha mtu polepole. Mchungaji kelele tu yeye. Soma hiyo 32
21:32 inasema kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
inasemaje? Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa dini ya haki, yani njia maana yake ni dini, dini ya haki, nyinyi hamkumwamini.
ninyi msimwamini.
Mpe. Tunaambiwa Yohana alikuja na dini ya
Dini
dini, njia ya haki, yani dini ya haki, lakini nyinyi hamkufanyaje?
tuko mfuate.
So hii dini sifa yake ni ya haki, si ni kweli? Tutafute andiko, kama ni Ukristo iseme Ukristo ni dini ya haki, kama ni Uislamu iseme Uislamu ni dini ya haki. Kwa hivyo tunatafuta jina la dini ya haki, sawa? Kama ni Uislamu itaje ni Uislamu, kama ni Ukristo itaje ni nini? Ukristo. Dini ya haki aliyokuja nayo Yohana, sawa? Wacha tuangalie kama ni Uislamu. 3:19 Qurani, inna dina inda Allahi. Yaani hapo tunakuonyesha kimaandiko tu, wewe mwenyewe ukubali tu, wala usikatae. Soma hiyo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Dini ya haki aliyokuja nayo Yohana mbele ya Mwenyezi Mungu, mpe hiyo dini ya haki ambayo walikuja nayo manabii inaitwaje?
ni Uislamu.
Pale imetaja ni dini gani?
Quran inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mbele ni Uislamu. Na tumeona Yohana alikuja na dini ya ambayo tulikuwa tunatafuta jina lake tukapata inaitwaje?
Dini ya haki.
Inaitwaje? Umeisoma pale?
Mwalimu kidogo tu nidhamu hapa hapa.